Wawakilishi kutoka zaidi ya nchi 140 na mashirika 30 zaidi ya kimataifa wamehudhuria mkutano huu wa Baraza la Tatu la Ushirikiano wa Kimataifa la Ukanda Mmoja Njia Moja BRI hapa mjini Beijing. Kwenye hotuba ya ufunguzi, mwenyeji wa mkutano huu Rais wa China Xi Jinping ametangaza hatua nane muhimu za kuendeleza ushirikiano zaidi kwenye miradi ya BRI. Kwanza ni kwamba China itajenga mtandao wa muunganiko wa pande nyingi wa Ukanda Mmoja Njia Moja. Amesema China itaongeza kasi ya maendeleo ya reli ya kasi ya China na Ulaya, kushiriki katika ushoroba wa kimataifa wa usafiri wa Caspian na kuwa mwenyeji wa kongamano la ushirikiano wa kimataifa wa reli ya kasi ya China na Ulaya. Hatua ya pili iliyotangazwa na Rais Xi ni kuwa China itaunga mkono uchumi wa wazi wa dunia, wakati thamani ya jumla ya bidhaa na huduma ikitarajiwa kuvuka dola za Kimarekani trilioni 32 na dola trilioni 5 za Kimarekani mtawalia katika kipindi cha mwaka 2024 mpaka 2028. Tatu, Rais Xi amesema China itafanya ushirikiano wa kivitendo katika pendekezo la Ukanda Mmoja Njia Moja na kuahidi kutoa ufadhili zaidi wa kifedha kusaidia miradi ya Ukanda Mmoja Njia Moja katika msingi wa operesheni za soko na biashara. Hatua ya nne iliyotangazwa na Rais wa China ni kwamba nchi hiyo itaendelea kuboresha maendeleo ya kijani na kwamba China itaongeza ushirikiano wa kina katika maeneo kama miundombinu ya kijani, nishati ya kijani na usafiri wa kijani na kuunga mkono muungano wa kimataifa wa maendeleo ya kijani wa Ukanda Mmoja Njia Moja. Hatua ya tano iliyotangazwa na Rais Xi ni kwamba China itaendelea kuendeleza uvumbuzi wa sayansi na teknolojia na pia itaendelea kutekeleza mpango kazi wa uvumbuzi wa sayansi na teknolojia wa Ukanda Mmoja Njia Moja. Rais Xi ameitaja hatua ya sita kuwa China itaunga mkono mawasiliano ya watu kwa watu, ambapo nchi hiyo itakuwa mwenyeji wa mkutano wa Liangzhu kwa lengo la kuimarisha mawasiliano kuhusu ustaarabu na nchi za Ukanda Mmoja Njia Moja.